Roho. Haleluya. Umakinifu wa kiroho ama umakinifu wa rohoni. Haya ni maneno ambayo nakufunza, nilikuambia mahali hapa ya kwamba mimi sijaitwa kutengeneza washirika, nimeitwa kutengeneza watumishi. Na watumishi ni wale ambao watasikia mambo ambayo nawafunza kwenda katika njia ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambayo Mungu anahitaji waende ndani yake. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali ya kwamba mwanangu, uyashike mausia ya babako, uyafunge katika moyo wako, ili yakuongoze katika siku zijazo. Haleluya. Uyashike mausia ya babako, uyashike, haijalishi ni babako wa kiroho ama ni babako mzazi, lakini unaambiwa kwamba mwanangu, uyafunge hayo mausia ya kwamba yasiweze tengana pamoja na wewe, lakini kila mahali unapoenda utayahitaji. Kuna mahali utahitaji mlango kufunguliwa kwa mausia ambayo babako amekupa yatakusaidia kufungua ule mlango. Kuna mahali ambapo utahitaji sauti ya babako. Watu walioshika sauti za baba yao hutembea na baba zao kila mahali wanaenda. Unaweza mwacha babako nyumbani mahali yuko, lakini ukiwa mahali hapa, kumbe babako yuko na wewe, kwa sababu kuna mambo alikuambia ukayashika, yanakufuata kila mahali unaenda. And now spiritual intelligence ni mtu ambaye ana umakinifu katika kufuatilia masuala ya kiroho ili kuelewa matokeo ya baadaye. Listen to me, nataka kurudia. Umakinifu wa kiroho ama mtu aliyemakinika kiroho ni mtu ambaye anafuatilia masuala yanayotendeka ili kujua matokeo yake ya baadaye. Nilizungumza mahali hapa katika kesha fulani, nikasema kwamba katika dunia hii hakuna vitu ambazo zinatendeka bila kutengenezwa. Ukiona kitu kimetendeka, jua kuna mahali kilikuweko na kikaletwa katika sehemu hii. Aidha kilikaa katika moyo wa mtu ama kilikaa katika nyumba ya mtu, lakini kuna mahali kilikuwa. Usiuone mjengo umejengwa mkubwa, huo mjengo kuna mtu alizaliwa nao, alitembea nao miaka 5 ama alitembea nao miaka 6 akiwa na huo mjengo ndani ya moyo wake. Haijalishi amekopi Amerika ama amekopi upande gani, lakini amini usiamini, mtoto wangu, ya kwamba kuna mwanzilishi wa kila kitu ambaye alikuwa na hicho kitu ndani yake, kilizaliwa ndani ya mtu ndio kikaonekana kikiwa nje. Kuna wakati kilikuwa kidogo kikatosha ndani ya moyo wa mtu, leo hii ni kikubwa, hakiwezi tosha katika mikono za watu 10, lakini there's a time kilikaa katika mfuko wa mtu. Kuna wakati mtu alikiandika akaweka kwa bahasha kama hii, akachora akakwambia, mwanangu, hii ni nyumba ya ghorofa 15. Akakaa nayo, ukimuuliza anasema hii ni ghorofa 15, lakini ameziweka katika bahasha. Haleluya. Now, spiritual intelligence, umakinifu ni kukuwa makini ama kufuatilia, kuhakikisha ya kwamba mambo ambayo yanaonekana, kujua kiini chake na mwanzo wake, ili ujue matokeo yake. Kuna mambo ambayo unayaona mwanangu mahali hapa yana matokeo yake. Hayakuja kuwa mahali hapo ili usamili ya kufurahishe tu. Usione mtu ameweka ugali kwa meza anakula, wewe ukaishia katika kushiba. Sio katika kushiba tu, katika hiyo nafasi ya kula kuna kushiba, na sio kushiba tu, kuna uzima. Kuna mtu anakula si kwa sababu ya kushiba, lakini katika hiyo Shiba, anafuatilia mbele yake, anakula ili aweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa rohoni wanajua ya kwamba ni kitu gani kinachofuatilia kwa kitu kinachotendeka leo. Kuna mambo mengine yanatendeka leo, usipoyafuatilia vizuri utaangamia kwa sababu haukuwa makini katika roho. Haleluya.
Amen.
Now listen to me. Twende katika maandiko. Nataka kujaribu kwenda haraka kwa sababu tumechukua muda mwingi, lakini najua kwamba tumekuwa katika uwepo wa Bwana. Kwa hivyo mimi sina hasara, nimekuwa katika uwepo wa Bwana. Biblia inasema kwamba heri siku moja katika nyumba ya Bwana kuliko siku zote mahali pengine. Haleluya.
Amen.
Afadhali nikae katika nyumba ya Bwana, afadhali nikae katika uwepo wa Bwana kuliko kukaa siku zote mahali pengine. Now, kuja na mimi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 24. Nataka tuone, tuanzie mahali hapo, tuanze kuona je, umakinifu wa roho ni nini?
John,
Umepata?
nimepata.
Umesoma.
Mungu ni roho,
Mungu ni roho.
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Nitosha. Maandiko yanasema kwamba wakati yule mwanamke Msamaria anang'ang'ana kujua ya kwamba Mungu ni nani, anakuja kugundua ya kwamba Yesu anamwambia kuna tatizo moja ambalo mtu unahitaji kujua, ya kwamba Mungu ambaye unamwabudu, Mungu ni roho. Katika maneno mengine nilizungumza mahali hapa na wewe, wakati nilikuwa nazungumza juu ya Mungu ambaye tunamwabudu, nikakwambia kwamba sisi ni tofauti na watu wengine. Mimi Apostle Sammy ni tofauti, sijui wewe uko namna gani, lakini mimi ni tofauti kwa sababu siabudu Mungu anayeonekana. Mungu ninayemwabudu ni roho. Watu wakiweka misalaba kwa makanisa zao na kuzinamia, mimi ninauona kama mgogo, ninaona kama mti ambao unainamiwa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ninaenda beyond msalaba, ninamwabudu Bwana ambaye ni roho. Wakati watu wanakimbia Maka kwenda katika msikiti kuinamia jiwe mahali pale, mimi ninaenda zaidi ya watu wanaoinamia jiwe. Haijalishi watalipa pesa ngapi kwenda mahali pale, but for me I know that my Father is spirit, na kama Mungu wangu ni roho, yuko mahali niliko, ninamwabudu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu akamwambia yule mwanamke ya kwamba kwanza uelewe hivi ya kwamba ili ukuwe makini kwa mambo ya kiroho, ili umakinike katika roho, jambo la kwanza, ufunguo wa kwanza, ujue ya kwamba kwanza yule ambaye unamwabudu yeye ni roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ni nini? Nilisema ya kwamba roho ni kitu ama kiumbe ama kitu ama mtu ambaye yuko isipokuwa haonekani. Mtu ambaye anaweza onekana, anaweza kuwa mahali hapa, kitu ambacho kinaweza kuwa mahali hapa, kiumbe ambacho kinaweza kuwa mahali hapa, lakini kwa macho yako hakionekani, ijapokuwa kina exist, ijapokuwa kiko, lakini kwa macho ya mwanadamu hakiwezi onekana. Roho hawezi shikwa na mkono, roho hawezi fungiwa mahali, roho hawezi fungwa kamba, lakini yuko mahali hapa. Anaweza kuwa mahali hapa. Ukitaka kujua ya kwamba kuna roho aliye mahali hapa, tunaangalia matendo yanayotendeka mahali pale. Roho akiwa mahali hapa, kuna madhara fulani ambayo tunakuja kuyapata katika maisha yetu yanayosababisha tujue ya kwamba kuna roho anatembea mahali hapa. Nikiona watu wanakuja mahali hapa, walikuwa wanachechemea, baadaye miguu zao zinakuwa sawasawa, ninajua ya kwamba kuna roho yuko mahali hapa. Nikiona Watu wanakaakaa kwa mavumbi, wanapiga nduru, mapepo yakilia, ninajua kuna roho yuko mahali hapa. Nikiona watu wanakuja mahali hapa wakiwa wagonjwa, wanaekelewa mikono na wanaondoka wakiwa wamepona, ninajua kuna roho mahali hapa. Nikiona watu wanakuja mahali hapa wakiwa wamevunjika mioyo zao, baadaye wanaongeleshwa na mioyo zao zinapona, ninajua kuna roho wa Bwana anatawala mahali hapa. Haijalishi wewe unataka kumuona ama namna gani, sina haja ya kumuona katika macho yangu, kwa sababu najua ya kwamba roho wa Bwana haonekani katika macho, lakini yeye yuko. Ninamuona akitembea, ninamuona akifanya kazi, ninamsikia akiongea, ninaona anaponya watu, ninaona akitengeneza mahali pamepondeka, ninaona anarekebisha, ninaona mambo ambayo yalishindikana katika nyumba yetu. Yeye Bwana anakuja akitembea, anaingia katika boma letu. Baba yangu akatae asikatae, yeye anaingia mahali hapa. Hawezi fungiwa katika nyumba moja, hawezi bebwa na mkono wa mwanadamu. Yeye ni roho, atafanya kile ambacho anahitaji kukifanya. Akitaka kuniponya ananiponya, akitaka kunikomboa ananikomboa, akitaka kunitetea ananitetea. Yeye ni baba yangu, ana roho yake ndani yangu. Bwana amekaa ndani yangu, yeye ni Baba Mtakatifu. Haleluya. Kumbe nikitaka kujua ya kwamba hapa kuna Mungu, ninasikia uwepo wake, ninajua kuna Mungu. Kwa hivyo asili ya roho hutoka kwa vitu ambavyo havionekani. Asili, kama unaweza andika, asili ya roho imeumbwa kwa vitu visivyoonekana. Haleluya. Roho ameumbwa wapi? Kuna wakati nilizungumza mahali hapa nikakwambia kwamba mwanadamu ameumbwa kutoka kwa udongo, na nikakwambia kwamba mwanadamu ana sehemu mbili. Sehemu moja ni ya udongo inayosababisha mwanadamu kuonekana, ijapokuwa kuna sehemu nyingine ya roho inayoleta uhai katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu ni roho anayekaa ndani ya udongo. Sijui kama umenipata. Kwa hivyo ikiwa Mungu ni roho na ameumbwa kwa vitu ambazo havionekani, kuna mahali nataka nikupeleke pia. Je, ulimwengu umeumbwa namna gani? Ulimwengu umeumbwa namna gani? Mungu ni roho, alikuweko, material yake haijulikani, hatujui alikuweko toka mwanzo. Yeye hakuumbwa, yeye hakuzaliwa, yeye ni roho, yeye ndiye aliumba ulimwengu. Je, Mungu aliumba ulimwengu kwa material gani? Nimekuambia hivi, roho anaumbwa kwa vitu visivyoonekana. Je, ulimwengu uliumbwa kwa material aina gani? Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 3 unasema nini? Chapter Cornelius, Hebrews chapter number 11 verse number 3.
Maandiko akasema, kwa imani
Kwa imani
twafahamu ya kuwa
tunafahamu ya kuwa
ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
hata vitu visivyoonekana
hata vitu visivyoonekana
havikufanywa
havikufanywa
kwa vitu vilivyo dhahiri.
kwa vitu vilivyo dhahiri, vitu vinavyoonekana. Hebu rudia hiyo kitu, rudia hapo mahali. Hata
Tarudia kuanzia mwanzo. Kwa imani twafahamu ya kuwa
kwa imani tunafahamu ya kuwa
ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
ulimwengu Nataka unipate. Ulimwengu ambao tumekalia uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu.
Kwa neno.
Neno ina maana kwamba ulimwengu ulitamkiwa. Ulifanya nini? Ulitamkiwa kuwa na ikakuwa. Ikiwa ulimwengu ulitamkiwa kuwa, material yake ni nini? Neno. Haleluya.
Amen.
Songa mbele.
Hata vitu visivyoonekana
Hata vitu visivyoonekana
havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Haleluya. Nataka unipate. Ulimwengu unapoumbwa ambao umeukalia leo uliumbwa kwa neno. Hata vitu visivyoonekana. Kuna version ambayo nimesoma inasema kwamba vitu visivyoonekana na vitu vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyo dhahiri, yaani vitu visivyoonekana. Kumbe ulimwengu na vitu vilivyo ndani yake vikiundwa, material yake ni vitu ambavyo havionekani kwa macho. Na Mungu ni roho ambaye chimbuko la roho ni vitu ambavyo havionekani. Kwa hivyo nakuleta mahali uweze kuelewa. Nazungumza about spiritual intelligence, kuweza kufahamu mambo ya roho. Ni kwamba ikiwa ulimwengu uliumbwa kwa material ambayo hayaonekani, ni dhahiri ya kwamba ulimwengu nayo ni roho. Kwa hivyo katika maneno mengine, ulimwengu ambao tunakaa juu yake ni roho. Mwanadamu ni roho inayokaa ndani ya mwili ambao ni udongo, lakini pia ulimwengu ni roho iliyotengenezwa ikawekwa katika udongo ili iweze kuonekana. Haungeweza kuona mwili, hawezi kuona kwamba hii ni dunia ikiwa udongo hakuna. Pia hauwezi ona mwanadamu ikiwa udongo hakuna. Kumbe udongo ndio material peke yake yanayosababisha vitu kuonekana. Ndio sababu chochote kilichotoka katika udongo kinaonekana. Nataka unipate. Chochote kilichotolewa chimbuko lake ni udongo kinaonekana. Chochote ambacho chimbuko lake ni roho hakiwezi onekana. Sasa spiritual intelligence here inamaanisha namna gani? Kumakinika, kuangalia. Usipoyaelewa mambo kama ambayo nakwambia haya, hautajielewa unakaa upande gani, hautajielewa ya kwamba wewe ni nani. Nataka tuanze kuulizana mambo ya kiroho tuweze kuelewa ni nini ambacho Bwana alikuwa anafanya. Kuna mambo ambayo Mungu amezungumza katika Biblia ambayo wewe usipokuwa makini urudi katika roho. Asili ya mwanadamu ni roho. Ukirudi katika roho unayaelewa, lakini ukikatalia katika ulimwengu, katika udongo, hauwezi elewa mambo ya roho. Kuna watu wengi tumekatalia katika udongo. Kuna watu wengi tumeshindwa kudhibiti miili zetu, tukaachia roho zetu zikafanya kazi. Mara mingi tunang'ang'ana na miili na kulazimisha roho zinyamaze ili miili zifanye kazi. Ndio sababu unapata kwamba ni vigumu mtu kuenda katika maombi kwa sababu mwili hautaki maombi. Mwili ni wa mahali hapa na maombi ni ya mbinguni. Maombi ni ya kuongea na Bwana, na kwa sababu maombi ni ya kuongea na Bwana, Bwana ni roho, anaongeanga na roho. Roho ndio inahitaji kuongea na Bwana. Watu waliokaa katika mwili hawawezi ongea na Bwana. Lazima ulazimishe mwili unyamaze, roho ifanye kazi. Lazima ulazimishe mwili unyamaze, masikio yako ya roho yaanze kusikia roho. Watu wanaokataa kulazimisha masikio ya mwili kunyamaza, ndio watu wanasikia umbea, ndio watu wanasikia mambo ya watu. Lakini watu ambao wanaambia masikio yao ya mwili nyamaza, masikio ya roho yafanye kazi, wanasikia sauti za Bwana. Watu wanaoambia macho yao nyamaza, macho yangu ya roho yafanye kazi, wanamuona Bwana wakitembea. Je, unaona nini? Maandiko yanasema na gani? Hii ya kwamba Bwana akamuuliza Yeremia, hii ya Pale walikuwa wanaona vitu zingine katika Christ Foundation. Wewe unaona nini mahali hapa? Unapoingia katika nyumba ya Bwana, watu wanaona viti na wewe unaona nini? Watu wanaona watu wamekaa mahali hapa, lakini wewe unaona nini? Kumbe Bwana anataka watu ambao wanaweza kataa kukaa katika macho ya kawaida na kuzama katika macho ya roho, kuanza kuona vitu ambazo Bwana anaona mahali hapa. Yeremia akasema na gani? Hii ya kwamba ninaona mlozi. Bwana akamwambia hivi, Yeremia, hii ya kwamba umeona vyema, watu wengine wameona tofauti, lakini wewe umeona vyema ya kwamba watu wanaoenda na kuconnect macho yao kwa Bwana, hao watu wanaona vyema. Watu wanaoconnect macho yao kwa Bwana, hao watu wanasikia vyema. Watu wanaotembea katika Bwana, miguu zao zinatembea katika vyema. Kwani haujui ya kwamba imeandikwa ya kwamba neno la Bwana ni taa ya miguu yangu? Si miguu ambayo ninatembea hii, lakini ni miguu ya rohoni, ni hiyo ninayoifuata, inanipeleka mahali ninahitaji, ninataka kazi yangu. Nikizama katika roho, neno la Bwana ni miguu yangu, inaniangazia na kuenda mahali ninahitaji. Nataka unipate. Sijui nifanye namna gani unipate. Nakwambia namna hivi, mtoto wangu, huu ulimwengu ambao unakaa juu yake ni spirit, na mambo ya kiroho ni ya kiroho. Ina maana ya kwamba ulimwengu ambao unatembea ndani yake, usijidanganye ukaingia katika mwili wako wa kawaida ukauona kama mambo ya kawaida. Sijui wewe haunipati, wewe haunipati. Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka, nadhani Luka 4, ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa ameenda ng'ambo ya Wagerasi, Biblia inasema kwamba alipomaliza kuhubiri akawaambia wanafunzi wake ya kwamba sasa wanafunzi wangu, ya kwamba na tuende ng'ambo. Ya kwamba Yesu Kristo aliposema tuende ng'ambo, akapanda juu ya mashua, wakaanza kuenda. Bwana wangu akalala. Alipokuwa analala, wanafunzi wakaona upepo umekuja mwingi, mawimbi yamekuja, maji yamechafuka, bahari imechafuka, wanataka kuzama. Walikuwa katika meli, wakaanza kupiga kelele wakisema, Bwana ninazama, kwa maana macho yangu yanaona bahari imechafuka, kwa maana macho yangu yanaona maji yameamuka, kwa maana macho yangu yanaona chombo changu kinayumbayumba, kwa maana macho yangu yanaona mashua yangu maji yamejaa ndani yake. Lakini Bwana wangu alipoangalia akasema, mnaona vibaya, mimi siangalii haya maji, sina shida na bahari, sina shida na chombo. Sometimes kuna vitu zingine tunagongana nazo, lakini si hizo, kuna vitu zinasababisha. Akasema namna gani? Hapa kuna upepo unaosababisha bahari kuhangaika, unaosababisha maji kuchemuka. Kumbe kuna vitu zingine ni slave ya vitu zingine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Usione vitu zingine zinatendeka tendeka ukaanza kuchemuka. Kuna vitu zama katika roho, utajua ni wapi zinatoka. Ukizama katika roho utajua kile kinatendeka mahali hapa ni hiki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba Yesu Kristo alipoambia wanafunzi wake tuende mpaka ng'ambo, nataka unipate hapa mahali siri. Alisema tuende mpaka wapi? Wapi? Kuna kitu upate. Kuna vitu usiposema tuende mpaka ng'ambo hauwezi kumbana nazo. Kwa mfano, usiposema tuende mpaka ng'ambo hauwezi pita katika bahari. Lazima ukitaka kuenda ng'ambo, jua kuna bahari katikati ya ng'ambo. Na ukisema unataka kuenda mpaka ng'ambo, hauwezi epuka wafalme wa bahari. Wafalme wa bahari ni destiny holders, ni milango zinazozuia watu kuenda ng'ambo. Yesu Kristo alijua ya kwamba ninapishana na mfalme wa kuzuia watu kuenda ng'ambo. Wanafunzi walijua ya kwamba ni bahari imechafuka. Kulikuwa na watu pale pale kama kina Simioni Petro ambao walikuwa wavuvi wakubwa, walikuwa ndani ya ile mashua, kwani hawakuelewa nini kinaendelea. Walienda na ujuzi wao wa kawaida Ni roho. Ndoa ulio ndani yake ni roho. Kanisa unaloabudu ndani yake ni spirit. Haleluya. Yesu Kristo akikaa akiambia wanafunzi twende ng'ambo, jambo la kwanza najua kuna mfalme wa bahari ambaye lazima tutapigana naye. Ukitaka kwenda ng'ambo, kuna mfalme wa bahari lazima utapigana na yeye. Unataka kwenda ng'ambo, unataka kwenda ng'ambo, jiandae kupishana na mfalme wa baharini, kwa sababu watu hawaendangi ng'ambo bila kuvuka bahari. Wanaendanga ng'ambo wakipambana na bahari, wanaendanga ng'ambo wakipambana na mawimbi, wanaendanga ng'ambo, wanaoenda ng'ambo wanajiandaa maji kumwagika katika mashua yao. Inasema namna gani? Lakini wale ambao wana Yesu, mwanadamu mawimbi yanainuka, akiangalia anasema hata kama bwanangu analala, ninajua mawimbi hayatanimeza, lazima nitaenda ng'ambo ambayo Bwana amenipangia. Ninajua neno moja ya kwamba sitakufia mahali niliko. Ninajua neno moja ya kwamba siku moja ulimwengu utanyamaza kusikia sauti yangu. Ninajua neno moja ya kwamba Bwana amenileta kwa wakati na saa kama hii. Ulimwengu lazima utasikiliza. Ni wakati wangu kwenda ng'ambo, lakini katika mashua yangu sina shida na mawimbi yanayokuja, kwa maana ndani yangu natazama, ninamuona Bwana yuko ndani yake, anatembea pamoja na mimi. Ukitaka kwenda ng'ambo, usimsahau Bwana kwenda pamoja na yeye. Sijui kama unanipata. Mwanangu, nataka kwenda ng'ambo. Don't forget to go with Jesus Christ. Hii ni hadithi moja ambayo niliambiwa, mimi sijui kama ilikuwa, lakini niliambiwa. Niliambiwa kwamba kulikuwa na wasichana watatu wa mama mmoja mzee, waliochukua mpaka marafiki zake wakenda kumtembelea mama yao ushago, wakakula raha, walikuwa na kila aina zote za anasa mahali pale, na gari lao la pesa mingi sana, wakawa na muziki mkubwa katika gari lao. Na walipomaliza sherehe yao wakitaka kuondoka, mama yao akawapatia vitu na akawapa mpaka mayai mpaka kuku. Walipokuwa wanaanza kuondoka, mama akawaambia tuombe. Wakasema mama, tumechelewa, tunataka kwenda. Akawaambia basi endeni na Yesu. Wakamwambia gari imejaa, labda akae katika buti. Mama naye kwa sababu watoto wake, kwa sababu mtoto akakupeanga pesa hautaki. Kuna watu wanakuwa watumwa kwa watu wanaopea pesa. Akasema sawa, ili wafanye nini? Waende. Akasema hao watoto wananisumbuanga sana, lakini imesemekana Yesu akae wapi? Kwa buti. There's a time tulikuwa na kijana mmoja pale kwa workshop, najua nadhani Joseph anaweza mjua na hata huyo mzee anaweza mjua. Unajua huyu mzee anakuwa funny sana. Siku moja tukakaa kwa workshop, kijana mimi nilikuja naye. Akasema wewe kijana unaitwa nani? Akasema jina yake. Akamwambia unamjua Yesu? Kijana akamwambia mzee, mimi ni mgeni hapa. Lakini kijana alikuwa anajua kile mzee alikuwa anamwambia, lakini alitaka kusunga mambo ya mzee. Kwa hiyo wakati mama aliambia watu endeni na Yesu, wakamwambia acha labda akae kwa buti, gari imejaa. Kuenda maili kadhaa wakapata ajali mbaya sana, gari ikaviringika mara mingi sana, wasichana wote wakaaga dunia wakakufa. Lakini waliokuja kuwaokoa walipata ndani ya buti mayai kwa grade haijapasuka hata moja. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa ndani ya buti. Kumbe kuna kitu kina Petro alisahau, ya kwamba katika safari yetu ya kwenda ng'ambo tuna Yesu. Hata kama maji yatakuja katika mashua, nitaenda ng'ambo. Na Yesu ana sababu za kuenda ng'ambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tusonge mbele. Kwa hivyo spiritual intelligence ni kuweza kuelewa ni nini kinatendeka kwa sababu gani. Si mambo yote ya kawaida yanatendeka katika maisha yako. Kila jambo lina sababu ya kutendeka katika maisha yako. Kuna mambo Mambo mengine ni mateke ya kupiga chura. Kuna mtu mmoja akaniambia, sijui kama huyo chura anakuanga, eti kuna chura mmoja huwa anafura, akikuona anafura namna hivi. Sasa akifura anajiandaa, huwa anaweka hewa, anajua kawaida ya mtu atanipiga teke. Sasa huyo chura akimuona anafura na mtu akimfikia anampiga teke, anasema namna gani? Ya kwamba ukimpiga huyo chura teke, akisonga mbele hatua fulani, anakuambia asante kwa maana umenipeleka hatua fulani. Kumbe kuna mateke mengine yanakupeleka hatua fulani. Haleluya. Nataka mwanangu kuwa mwerevu katika kiroho. Mambo mengine yanayotendeka katika nyumba yako si ya kawaida. Kuna mambo Roho wa Bwana anafanya katika maisha yako, kuna matokeo yatatokea. Kwa kazi yako kuna matokeo yatatokea. Kwa huduma yako kuna matokeo yatatokea. Haleluya. Ambia mwenzako spiritual intelligence.
Spiritual intelligence.
Kukuwa makini kuelewa Roho anasema nini. Haleluya. Now, nataka tulize pamoja kitu fulani hapa. Katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter number 1 verse number 1 and 2.
Kitabu cha Mwanzo 1.
Yes, mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nimesema namna gani? Wangapi wana Biblia? Inua mkono wako. Kama una Biblia. Kama una Biblia. Haya, wa Kiswahili ni wangapi? Wana Biblia ya Kiswahili ni wangapi? Mama Miguel, Joseph, Cornelius, Nelly, naona umeinua mkono. Oh, kujishika. Okay, ni watatu. Wa Kizungu ni wangapi? Inua mkono. Wana Kizungu. Now, tuanze na Kiswahili alafu tuanze na Kizungu. Nataka hii mambo uiweke vizuri. Kuna kitu nakufunza mahali hapa. Toka katika mawazo yako kuja katika mafunzo ambayo nakufunza. Haleluya. Soma mstari wa kwanza. Wote pamoja, watu wa Kiswahili pamoja, twende go.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Imesemaje?
Hapo mwanzo
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
mbingu na nchi.
Hata wenye hawana Biblia wanaweza shikia hiyo maneno. Tuseme pamoja.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Tumesoma, watu wa Kizungu tusome. Amen.
In the beginning, God created heaven and earth.
Turudie bila hata kuangalia kwa Biblia.
In the beginning, God created heaven and earth.
Amen. Kumbe katika mwanzo kuna kitu Mungu alikifanya. Nataka tuisome pamoja. Ndio nikwambia this is spiritual intelligence. Kumbe katika mwanzo kulikuwa na mwanzo. Lakini ujue hivi, Mungu wetu hana mwanzo. Kwa hivyo unaposema katika mwanzo, toa Mungu.
Mm.
Eh? Na nimekuambia Mungu ni nini? Ni roho.
Roho.
Kwa hivyo kama Mungu ni roho, nimekuambia ulimwengu ni nini?
Ni roho pia.
Watu wote ni nini?
Na
Sasa katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Je, kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi, Mungu alikuwa anaishi wapi? Ati? Sema kwa sauti. Alikuwa ametulia juu ya nini?
Ya maji
Maji yaliumbwa.
na Mungu.
Kabla maji hayajaumbwa, Mungu aliishi wapi? I want us to reason together. Sio kama kuna mtu anajifunza kitu mahali hapa.
Amen.
Mm.
Eh?
Mhm.
Ndio sababu nasema spiritual intelligence. Kuchunguza mambo ya kiroho na kujua. Soma mpaka mstari wa pili, anza mwanzo mpaka pili. Anza mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa
Nayo nchi ilikuwa ukiwa mtupu,
tena utupu,
tena utupu.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza lilikuwa juu Ya vilindi za maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso